إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: خمسة أسماء لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia majina matano ya Bwana Mtume Muhammad. Naam, innana alyawma sanatakallam an sayyid as-sadat wa qaid al-qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Leo kwa dakika chache hizi, takriban nusu saa, nataka niishi nanyi na Bwana Mtume Muhammad. Nataka niishi nanyi na Bwana wa viumbe wote. Nataka niishi nanyi na kiongozi wa viongozi, imamu wa manabii na mitume, raisi wa manabii na mitume, kiumbe pekee aliyekamilika, kipenzi cha Allah, mbora wa viumbe, mtume wa mwisho na kiumbe wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama kabla ya viumbe wote, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Kwa khutba ya dakika 30 au hata darsa ya risali moja au hata masaa 11, hatuwezi kumwelezea, hatuwezi kumzungumzia bwana mkubwa huyu sallallahu alayhi wasallam tukampa haki zake ilivyo na vilivyo kabisa, hilo halitowezekana. Hivyo basi leo naomba kwa ruhusa yenu, mimi na nyinyi tutoke hapa twende katika bustani la Mtume Muhammad, ambapo angalau twende tukachume matunda au maua ya aina tano katika bustani kubwa kabisa, pana kabisa, bustani ambalo mapana yake na marefu yake hayana kikomo. Waislamu, leo khutba yetu itatokana na hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 4896, lakini pia ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2354, hadithi ya Jubair ibn al-Mut'im, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia li khamsatu asma, mimi Muhammad nina majina matano. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh katika kitabu chake Fathul Bari anasema ya kuwa hii haina maana ya kuwa mtume wetu ana majina matano tu, bali kinachokusudiwa hapa katika majina yake mengi yaliyothibiti katika sunna, katika Qur'ani na sunna, majina haya matano ndio majina matukufu zaidi na mashuhuri zaidi, na ni majina ambayo hata baadhi yake yamekuja katika vitabu vingine vya Allah vilivyopita. Sasa mtume wetu anatuambia li khamsatu asma, mimi nina majina matano. Leo si wote tunaojua majina yote ya mtume wetu Muhammad, lakini takriban wote tunajua majina ya wachezaji wa Simba, Takriban wote tunajua majina ya wachezaji wa Yanga, na afadhali Simba na Yanga kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni rahisi kuwajua. Lakini Watanzania wa leo tunajua mpaka majina ya wachezaji wazungu ambao wapo huko mwisho wa dunia. Lakini majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam si wote tunayajua majina yake yote. Sasa haya majina ya matano ambayo leo nimekuletea, tega sikio msikilize mtume wetu anavyojielezea. Anasema ana Muhammad, mimi ni Muhammad. Jina la kwanza, jina maarufu kabisa, jina ambalo limetokana na Hamada yuhammidu, Muhammidun, ismu alfa'il, ismu almaf'ul, Muhammadun. Maana yake dhul khisali alhasana. Muhammad maana yake ni mtu mwenye sifa kemkem zilizo nzuri na zilizo njema kabisa. Anasema mimi ni Muhammad. Jina hili amepewa na babu yake Abdul Muttalib. Kwa nini apewe na babu wakati ana baba? Kumbuka ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatimun bimaana alkalima, tena ni yatima kuliko hata mayatima wa sasa. Ni yatima ambaye hata baba yake mzazi hamjui kwa sura. Mayatima wa leo wamefiwa hali ya kuwa angalau wana miaka 9, 10, wana kumbukumbu za sura za baba zao. Mtume wetu hakumbuki hata sura ya baba yake, kwani Abdullah amefariki wakati mtume wetu yumo ndani ya tumbo la mama yake. Anasema mimi ni Muhammad. Jina hili la Muhammad ndani ya Qur'ani tukufu limekuja mara nne. Mara ya kwanza limekuja katika suratu Al-Fathi, aya za mwisho, aya ya mwisho kabisa, suratu Al-Fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, hakadha bilmubtadai wal khabar. Muhammad ni mtume wa Allah. Mara ya pili imekuja katika suratu Muhammad, sura nzima imepewa jina lake. Aya ya pili Allah anasema walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammad, na wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri na wakaamini yale yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, wa huwa alhaqqu min rabbihim, na hayo yaliyoteremshwa juu ya Muhammad ndiyo ya haki kutoka kwa Mola wao. Mara ya tatu ametajwa kwa jina la Muhammad katika suratul Ahzab. Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad mmoja wa baba au mzazi wa mmoja wenu. Mara ya nne anatajwa katika suratu Ali Imran, sura ya tatu. Allah anasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad illa mtume, wamekwisha tangulia mitume kabla yake. Jina la Muhammad ndani ya Qur'ani tukufu limekuja mara nne. Mara ya kwanza katika suratul Fathi, mara ya pili katika suratu Muhammad, mara ya tatu katika suratul Ahzab, mara ya nne katika suratu Ali Imran. Kisha katika hadithi hii Mtume akasema, hili ni jina lake la kwanza, akasema jina la pili, wa ana Ahmad, Na mimi ni Ahmad. Nini tofauti baina ya Muhammad na Ahmad? Wanawachuoni wakasema Muhammad ni mwenye kusifika, mwenye kuhimidika, mwenye sifa nyingi njema, na Ahmad maana yake yeye ni mwingi wa kushukuru, kumshukuru Mola wake Allah Jalla fi ula. Kwa hivyo katika majina ya mtume wetu Muhammad, jina la pili anaitwa Ahmad, na jina la Ahmad limekuja ndani ya Qur'ani tukufu mara moja katika suratu Saf, ambapo Nabii Isa alayhi salam anasema, Allah anamnukuu, anasema inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubashiran. Anawapa habari njema Nabii Isa kabla ya kunyanyuliwa kupelekwa mbinguni akiwa na miaka 33, kijana kabisa, anatoa habari njema kwa wana wa Israeli, anawaambia ninakupeni habari njema ya ujio wa mtume ambaye anaitwa Ahmad, wa mubashiran birasul yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nakupeni habari njema ya nabii mtume ambaye anakuja baada yangu mimi anaitwa Ahmad. Ndugu zangu, jina lake la kwanza ni Ahmad, jina lake la kwanza ni Muhammad, na jina lake la pili anaitwa Ahmad. Haya majina sote tunayajua takriban, pengine majina yanayofuatia si wote tunayajua majina hayo. Akasema jina langu la tatu, wa ana al-Mahi, na mimi ninaitwa Al-Mahi. Nini maana ya Al-Mahi? Akaja akafafanua mwenyewe akasema alladhi yamhu Allahu bihi al-kufra, mimi ni mfutaji. Mfutaji. Umekuja kufuta nini ewe mtume wa Allah? Anasema ni mfutaji ambaye Allah kupitia mimi nimekuja kufuta ukafiri katika Al-Hijaz, katika mji wa Makka na mji wa Madina. Kwa miongoni mwa majina yake anaitwa Al-Mahi, na neno la Al-Mahi lina maana ni mfutaji, yani Allah amemtuma yeye na kupitia yeye Allah ametaka kufuta kufru, shirki katika mji wa Makka na Madina, Al-Hijaz kwa ujumla, miji ya mtume wetu Muhammad. Al-Mahi jina la tatu. Akasema jina la nne, wa ana Al-Hashir, na mimi ni Al-Hashir. Nini maana ya Al-Hashir? Akasema alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, na mimi ni Al-Hashir. Nini maana ya Al-Hashir? Al-Hashir maana yake mimi ni mtu wa kwanza kufufuliwa, ambapo watu wote watafufuliwa kupitia athari ya nyayo zangu ambazo mimi nimefufuliwa kwazo. Al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati ala qadami, watu wote watafufuliwa siku ya kiyama kupitia nyayo zangu. Yani wa kwanza kufufuliwa ni yeye. Katika riwaya nyingine katika Shu'ab al-Iman, al-Imam al-Baihaqi amepokea anasema, ana man awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye ardhi itapasuka juu yake siku ya kiyama, kaburi lake litapasuka. Wa kwanza ambaye kaburi lake litapasuka, ikiwa ina maana wa kwanza kufufuliwa na kutoka katika kaburi lake. Kwa hiyo jina lake la nne anaitwa Al-Hashir, na Al-Hashir ina maana ya watu watafufuliwa baada ya yeye kufufuliwa.
Ama jina la tano anasema wa ana al-aqib, na mimi ni al-aqib. Nini maana ya al-aqib? Al-aqib ni wa mwisho. Naye akaja akasema alladhi la nabiyya ba'dahu, na mimi ni al-aqib. Na al-aqib imetokana na neno la kuwa mwisho, yani mimi ni mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yangu. Ndugu zangu Waislamu, bwana mkubwa huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huenda akawa ni mtume mwenye umri mdogo kuliko mitume wote. Amefariki akiwa na umri wa miaka 63, lakini kwa muda wa miaka 25 kwa kazi nzito iliyotukuka aliyoifanya katika dini hii, kwa namna ya kipekee alivyoweza kumtumikia Mola wake na kutumikia dini yake na kutumikia kitabu chake Qur'ani tukufu, ameweza kuwa mtume bora kuliko mitume wote. Walidhalika wanawachuoni wanasema katika rihla ya Isra na Mi'raj, alipopelekwa mbinguni yaqdhatan, uso kwa macho, haikuwa usingizi wala haikuwa masala ya mazinga ombwe, bali amepelekwa live bila ya chenga kutoka Makka mpaka Palestine, Baitul Maqdis, kisha akachukuliwa pale akapelekwa mpaka mbingu ya saba akiwa na Jibril alayhi salam, na Jibril akiwa katika umbile lake la kimalaika, naye anasema maisha yangu nimemwona Jibril mara mbili katika umbile lake la kimalaika akiwa na mbawa 600 kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine, miaka 100, mwendo wa miaka 500 kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili, mwendo wa miaka 500, 500 mara 7. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kukata masafa marefu kama hayo, takriban ni kama miaka 3500 ameenda kwa usiku mmoja na kurudi kwa usiku ule ule. Mahallu shahid, wanawachuoni wanasema namna alivyokuwa ni mtu mkubwa. Mbingu ya kwanza wakati anapokelewa, unajua nani aliyempokea? Allah. Mapokezi yake nani amemweka mbingu ya kwanza ampokee? Unajua ndugu yangu Muislam, na kipi alichokisema mtume wetu Muhammad, na yapi aliyoyasema, na kipi kilichotokea, na yapi yaliyojiri wakati akiwa na Jibril mbingu ya kwanza, na Jibril anapiga hodi na malaika wanauliza ni nani? Anasema ni mimi Jibril. Wanauliza uko na mtu? Akasema niko na mtu. Wakasema ni nani? Akasema ni Muhammad. Wakasema kapewa ruhusa ya kuja huku? Akasema Jibril ndiyo. Mlango wa mbingu unafunguliwa, surprise! Nani wa kwanza kumpokea Mtume Muhammad? Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea ndugu zangu na yapi yaliyojiri? Anasema Mtume Muhammad wakati tunaingia mbingu ya kwanza, fa idha abul bashari, baba wa wanadamu wote, baba yetu, msingi wetu, jiwe letu la msingi, mzazi wetu nambari moja, Nabii Adam alayhi salam, ndiye aliyempokea mtume wetu Muhammad. Kwa nini ampokee? Wanawachuoni wanasema lianna Muhammadan kabirun walkabiru la yastaqbiluhu illa kabirun. Muhammad ni mkubwa, na mkubwa siku zote akipewa heshima yake lazima apokelewe na mkubwa. Na Adam ni mkubwa kwa umri kuliko Mtume Muhammad, ni baba yake hasa. Kitendo cha baba kuambiwa mpokee mtoto, mtoto maana yake ni mtu mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, alhadithu anil habib Kumzungumzia mtume wetu kipenzi chetu muda hautoshi, lakini naomba kwa ruhusa yenu nipeni dakika 5 nimalize khutba yangu hii. Baada ya kupata kusikia majina matano ya mtume wetu Muhammad, jina la kwanza Muhammad, jina la pili Ahmad, jina la tatu Al-Mahi, jina la nne Al-Hashir, jina la tano Al-Aqib. Wanawachuoni wanasema jamiu asmaihi asmau a'lam wa awsaf, majina yake yote ni majina a'lam, ismu alam, majina yake yote. Ukiona jina lolote la mtume, wanawachuoni wanasema ni ismu alam wa ismun mawsufun ala musammahu. Jina la Muhammad ni jina geni katika mji wa Makka, ingawa yupo mwanawachuoni aliyesema kabla ya hapo wapo watu 15 walioitwa kwa jina hilo, lakini pale maeneo yao Muhammad alikuwa ni wa kwanza. Hao 15 kama walikuwepo labda ni nje ya mji ule wa Makka na Madina. Waislamu, mke wa Abu Lahab alikuwa akiitwa Arwa, nickname yake anaitwa Ummu Jamil. Alikuwa akimbeza mtume wetu Muhammad. Waislamu wanamuita Muhammad, Qur'ani imemuita Muhammad mara 4 na Ahmad mara 1. Yeye alikuwa akimuita Mudhammam. La ilaha illa Allah. Mudhammam manake dhu alkhisal aldhamima, mtu hovyo mwenye sifa mbaya mbaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja mama yule akamwimbia mashairi ya kumponda, akasema mudhammaman mudhammaman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina. Mudhammam, tumemkataa na dini yake tumeisusa na amri yake tumeiasi. Maswahaba wanakuja juu ya Rasulullah, tuachie huyu mama tumwadabishe. Anacheka anasema, afala tanzurun ala ta'jabun kaifa yusrifu Allahu anni shatmaha wa adhaha, hakika nyinyi mnashangaza sana, hivi hamuoni namna Allah anavyoniepusha na matusi yake? Yashtumuna mudhammaman wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammadun. Wao wanamtukana mtu mwingine anaitwa mudhammam, wao wanamdhalilisha mtu mwingine anaitwa mudhammam, wao wanamlaani mtu mwingine anaitwa mudhammam, lakini mimi jina langu ni Muhammad. Hivyo basi matusi hayo sio yangu. Wangelisema Muhammad kadha wa kadha, kweli ningesema wananitukana mie, lakini muda kuwa wananiita kwa jina lingine si langu, Allah ananiepusha na matusi yao na ananiokoa na wao. Waislamu, naomba nimalizie niseme ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema katika mitume yake, warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, mitume wenyewe Allah kawatofautisha kidaraja, si wote wana levo moja. Katika mitume watano wakubwa vigogo waliopata tabu, waliofanya subra, waliopata shida kuliko wengine, wanaitwa ulul azmi al-khamsa, ni watano. Wa kwanza wao ni Nuh alayhi salam, wa pili ni Ibrahim alayhi salam, wa tatu ni Musa alayhi salam, wa nne ni Isa alayhi salam, na watano na wa mwisho katika top 5 si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu ndugu zangu, Allah ndani ya Qur'ani kataja jina lake wazi wazi, lakini hakuna pahala kamnadi kamuita kwa jina lake. Hapo ndipo tutakapokomea. Kama kuna haja kusherehesha baada ya khutba, tutasherehesha. Tafuta ndani ya Qur'ani juzu 30 sura 114, Aya 6626 au 36, hakuna aya Allah Mola wa haki kamuita mtume wetu kwa jina lake. Hapa kuna mambo mawili, kuna kutaja jina kama jina limetajwa, lakini kuitwa kwa jina hakupatapo kuitwa kwa jina lake, bali namna Allah alivyomtukuza, bali namna Allah alivyompa hishma, bali namna Allah alivyompa sharaf, bali namna Allah alivyompa ta'dhiman wa tashrifan wa takrima. Allah mwenyewe japo ni kiumbe chake, Muhammad ni kiumbe cha Allah, ni mja wa Allah, pamoja na yote hayo hakupatapo kumwita ya Muhammad. Lakini manabii wote wameitwa kwa majina yao. Kuna kutaja jina na kuna kuita. Wewe leo mtu akikuita kwa jina lako moja kwa moja, shekhe wetu Sheikh Adam, shekhe wetu wa wilaya na imamu wa msikiti wetu, ukimwita ya Adam si dhambi, kwa sababu ni jina ambalo kapewa na wazazi wake. Lakini ukimwita ya Sheikh, umempa heshima yake anayostahili kupewa. Sasa Allah anamuita baba yetu Adam ndani ya Qur'ani katika pahala pengi kabisa, anasema wa ya Adam, ya wa ya Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Anakuja kwa Nuh mtume wa kwanza, maana Adam ni nabii wa kwanza na Nuh ni mtume wa kwanza, na kuna tofauti baina ya nabii na mtume kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, na baadhi wakafanya kuwa ni kitu kimoja. Allah anamuita Nuh kwa jina lake, ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alaik, ewe Nuhu. Allah anamuita Ibrahim baba wa manabii kwa jina lake, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya. Allah anamuita Musa kwa jina lake, ya Musa, ya Musa, ya harfu nida, herufi ya kunadi na kuita, ya Musa inni ana rabbuk, ewe Musa mimi ndio Mola wako mlezi. Isa anaitwa ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, ewe Isa, hivi wewe ndiye uliowaambia watu wakufanye Mungu, wewe na mama yako mzazi wakufanyeni miungu miwili kinyume cha Allah? Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa. Takriban manabii na mitume wote wameitwa kwa majina yao, lakini Allah alipotaka kumwita mtume wake Muhammad hakumwita kwa jina ya Muhammad, hakuna, bali amemwita mara 13 ndani ya Qur'ani tukufu kwa cheo cha unabii, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka, ya ayuha nabiyyu jahid alkuffara walmunafiqina waghluz alayhim, ya ayuha nabiyyu ittaqillaha. Ewe nabii, ewe nabii. Allah anamwita kwa cheo chake, kwa wadhifa wake uliotukuka ya unabii. Ya ayuha nabiyyu ndani ya Qur'ani tukufu imekuja mara 13, kisha akamwita kwa jina ewe mtume mara 2 ndani ya Qur'ani, ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Akaja akasema tena ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ndugu zangu, sisi tumepata bahati kuwa katika wafuasi wake. Siku moja Mtume anamwona Umar ameshika kikaratasi kilichotokana na kitabu cha Taurat, Taurati ya Musa. Mtume akakasirika, akasema amutahawikuna antum yabna al-Khattab, yani Umar, una mashaka na kitabu hiki nilichokuja nacho mpaka unaamua kutafuta Taurati ya Musa na unasoma vipande vya Taurati ya Musa.
Kisha akasema fawalladhi ba'athani bilhaq law kana Musa baina yadaykum lama wasi'ahu illa an yattabi'ani, ninaapa kwa yule aliyenituma kwa haki, Musa leo angelikuwa hai, Musa leo angelikuwa hai, asingelikubali kuwa nabii, bali angelitaka awe katika wafuasi wangu. Waislamu, tumempa haki yake kiasi gani? Tumemheshimu sisi kiasi gani? Tumemuenzi kiasi gani? Tunampenda kiasi gani? Tumefuata mafundisho yake kiasi gani? Tumejipamba na sunna zake kiasi gani? Anapoudhiwa, anapotusiwa, anapotukanwa, tunamtetea kwa kiasi gani? Kwa kumalizia tu Waislamu, juzi juzi nchi ya Ufaransa alitokea mwehu mmoja. Mtanisamehe kwa maneno haya kama ni makali, maana mtu yoyote anayemtia doa Mtume Muhammad ni mwehu. Mwalimu wa shule akawapa homework vijana katika somo la kujifunza uchoraji, namna ya kuchora, na cha kuchorwa, kituko cha kuchorwa, akawaambia mchoreni Muhammad. Tena akawaelekeza picha mbaya ambayo haistahiki kuangaliwa. Kijana mmoja kutoka katika nchi za Asia alipopata habari, ndugu zangu, akatoka huko alikotoka, akamfata yule mwalimu katika skuli, na alikuwa amebeba silaha ya kisu, na alimchinja yule mwalimu, na yule mwalimu akafariki hapo kwa hapo, papo kwa hapo. Na yule kijana naye akakamatwa, nadhani kama sio kufa basi hana hali nzuri. Kisha rais wa Ufaransa akatokea, Emmanuel Macron, anasema ya kuwa hatutoacha kumchora Muhammad kama katuni mbaya. Je, sisi Waislamu wa Dar es Salaam habari hizo tunazo? Kwamba huko duniani kuna watu wanamtukana mtume na kumkashifu? Unaweza kusema shekhe, mie mtoto wa Ilala nitafanyaje? Unatakiwa angalau uamke qiyamul lail, uswali rakaa mbili, umlaani yule rais kwamba Mwenyezi Mungu amshughulikie. Tayari hapo umeonyesha uchungu wako na mapenzi yako juu ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, khutba yetu ya leo tulikuwa tunazungumzia majina matano ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah baada ya khutba nitakupeni hadithi moja tu inayoelezea namna anavyojielezea kwamba yeye ni mtume pekee ambaye amepewa bakhti kubwa na kapewa mambo matano hakupatapo kupewa mtume yoyote kabla yake. Insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء نبيك جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم كما جمعتنا في مسجد السلام اجمعنا غدا في دار السلام في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametuwezesha tumeswali swala hii ya Ijumaa kwa pamoja, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo aliyokuwa makubwa zaidi. Ndugu Waislamu, leo ni siku yetu wana wa Masjidu Salam Al-Qadiria, kama tulivyokuwa tukipeana taarifa, na tumefurahi kwa kiasi kikubwa sana mgeni ambaye kwa muda mrefu tulikuwa tukimsubiria. Walillahi alhamdu, leo tumeswali naye Sheikh Nurdeen Kishki ndiye aliyetutolea hutuba na kutuswalisha, na sasa tunampa nafasi hii kwa ajili ya kusema machache kama alivyosema katika kumuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hapo tuendelee kumshukuru Sheikh Nurdeen kwa kututhamini na kutupenda baada ya kumuomba kuja, na amekuja kweli, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini tumshukuru pia kaka yangu Bwana Masawe, amechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumpata shekhe, kwa sababu yeye ndio mtendaji wake mkuu. Lakini ombi letu shekhe kwako, baada ya kumaliza mazungumzo, tunafahamu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jumatatu vijana wetu wa kidato cha nne wanafanya mitihani yao ya kumaliza. Kwa hivyo kwa nafasi yako mbele ya Mungu tunakuomba utumie fursa hiyo pia kuwaombea dua vijana wetu na watoto wetu hawa katika nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uthubutu, awape ufaulu uliokuwa mzuri, waondokane na hofu ya mitihani, kwa sababu tunajua manukisha lahu alhisabu udhiba. Lakini kwa baraka na utukufu wa dua hii Mwenyezi Mungu basi awafanikishie yawe mepesi kwao. Kwa hivyo nafasi hii ni ya kwako, na waumini hatuwezi kuacha ile kawaida yetu. Tunampa shekhe anaendelea, lakini leo hatutokuwa na ile utaratibu wa kusema mje hapa kwangu mimi kuleta sadaka zenu, bali watapita watu humo. Sasa isiwe kichaka cha kujifichia kwamba kwa sababu nilikuwa ninaita majina, we njoo, we njoo lete. Sasa wanapita humo tena, sio kama kwa sababu sikuiti ndio usitoe. Toeni, na ndio baraka zenyewe. Kama una mtoto wako, jirani yako, ndugu yako, lakini kwa sababu ni Watanzania wenzetu tuwatolee sadaka kwa baraka ya dua hii. Inshallah Mwenyezi Mungu alifanikisha jambo hilo liweze kuwa sawa sawa. Sheikh Nurdeen, na uwanja huu ni wako, kama tulete kiti ahlan wa sahla, utasimama. Tunajua mtoto wa Temeke bwana. Karibu sana.
بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ومن والاه، أما بعد. Anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono juu. Takbir, takbir. Masha Allah, tabarakallah. Ndugu zangu, nitumie fursa hii niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, ujio wangu katika msikiti huu ulikuwa takriban wiki tatu zilizopita, lakini subhanallah nilipata udhur wa kisheria, nikapata homa kali sana. Unajua ukikaa muda mrefu bila kuugua malaria kikupiga wanasema inakupiga. Kwa hiyo nikawa nimepigwa na malaria ambayo ilikuwa takriban miaka zaidi ya 5 au 6 haikunipiga. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kilichonifanya nisiweze kufika, lakini sikuwa na sababu zingine tofauti na sababu hii. Binafsi kama dai muhadhir wa Kiislam ambaye alhamdulillah nimeanza da'wa 1995, Nikiwa mdogo nasoma ibtidaiya. Mwaka huu 2020 nafikisha mwaka wa 25 katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikialikwa basi mimi nakwenda kutoa da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo muhimu ni hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 335, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano ambapo hajapatapo kupewa mtu yoyote yule kabla yangu. Jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa, nimepewa ushindi dhidi ya maadui kwa kujazwa hofu na uoga katika kifua cha maadui, vifua vya maadui, kabla sijawafikia kwa mwezi mmoja. Tumeelewana? Yani mtume ikiwa ana vita labda vya Badri, vya Uhud, vya Khandaq, vya Ahzab, vya Hunain, alafu imebakia mwezi mmoja katika vita hivyo, maadui huko tumbo joto, wanaanza kushindwa. Allah anawajaza hofu na uoga maadui katika vifua vyao kabla ya kukutana na mtume wake katika viwanja vya vita, kabla ya mwezi mmoja. Na kawaida vita, ikiwa utaanza kupatwa na uoga kabla ya mapigano, wewe ushashindwa, si ndivyo eh? Shekhe wangu, mfano hapa itokee, shekhe hapa itokee sasa hivi kuna mashindano ya ngumi, wewe na mtu yoyote hapa, mkikaa kabla ya kupiga, nafsi ikikwambia nafsi, ah bana, huyu mwezi suma alivyojazia huyu bana, huyu hivi na hivi, yani ukianza kuvunjika moyo tayari wewe utapigwa hofu. Hili ni jambo ambalo Allah amemjalia mtume wetu, ambapo hakupatapo kumjalia mtume mwingine kabla yake. Jambo la pili, wajuilat liyal ardu masjidan wa tahura, ardhi yote hii ya Allah imefanywa kwangu mimi kuwa ni msikiti na pahala pasafi, pahala tahara. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, basi yoyote katika ummati wangu ambaye swala itamkuta popote katika ardhi ya Allah, basi na aswali. Nini maana yake? Nyumati zilizopita, manabii waliopita walikuwa wana maeneo maalumu ya kufanya ibada, maeneo maalum ya kuswali, kiasi ambacho muda wa swala ukifika walikuwa hawaruhusiwi kuswali popote mpaka waende katika yale maeneo yao maalum. Ama mimi na wewe shekhe, popote tunatwanga swala. Uongo jamani? Ukiwa porini umeenda kuwinda, muda wa swala umefika, mnatandika mswala, mnaswali. Jambo la pili, ardhi yote imefanywa kuwa msikiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ummati wake kwa ujumla. Jambo la tatu, wa uhillat liyal ghanaimu, na nimehalalishiwa ngawira. Vitani, mitume na manabii na nyumati zilizopita, ikitokea vita baina yao na baina ya maadui zao, zile mali zinazoachwa zinazokimbiwa na maadui walikuwa hawaruhusiwi kuzigusa, ila alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, takriban amepigana takriban, wasomi kama kina Sheikh Adam wanajua neno la takriban maana yake nini. Takriban amepigana vita 21 mtume wetu Muhammad. Katika vita alivyopigana ameruhusiwa mali yoyote ambayo adui anayo kuwa ni halali yake muda wa kuwa wapo vitani, katika uwanja wa vita, sio kwenda kuwavunjia watu majumba yao jamani, ukasema huyu sio Muislamu ni ngawira. Vitani. Na ndio maana mtume vitani anaondoka mpaka na mabinti wa watu, anawachukua, sema Umar, wewe chukua oa, wewe Abubakar huyu wako, Huyu atakuwa mtumishi wako, ameruhusiwa kisheria. Tumeelewana jamani? Na mali anarudi na dhahabu, anarudi na mali nyingi, ngawira, ambapo ngawira hiyo walikuwa waliopita kabla yake hawaruhusiwi kuchukua mali hizo za maadui ambao wanazipata mali hizo ndani ya msikiti, ndani ya uwanja wa vita. Hii ya ngapi? Ya tatu eh? Ya kwanza kwani ni ipi? Nimepewa ushindi dhidi ya maadui kwa kupewa hofu maadui zangu kabla ya kukutana nao kwa mwezi mmoja. Yaani wakihesabu nimebaki siku 30 tunakutana na Muhammad uso kwa macho, tumbo la kuhara tayari. Hilo la kwanza. La pili, ardhi nzima imefanywa kuwa ni pahala pasafi na tahara na msikiti kwake na kwa ummati wake. Na hii haina maana kwamba hata kuna sehemu tukakojoa uswali, tayari pale pameshachafuka pale. Haikusudiwi sehemu ambayo pana uchafu wazi. Kwa sababu miongoni mwa masharti ya swala, mwili wako, mavazi yako na sehemu unayoswalia. Kwa hiyo ikiwa sehemu una hakika ni safi, unaswali, na sio lazima uje uswali msikitini ikiwa uko maeneo hayo ya porini au wapi. Sawa jamani eh? Naomba mnielewe, usije ukajifungia ndani kwa swali kasema chumba changu pia msikiti. Msikitini Mtume anasema natamani kumwachia mmoja wenu aswalishe kwa niaba yangu, kisha nichukue baadhi yenu niende nikazungukie nyumba za wale ambao hawataki kuja swalatul jamaa, kisha nichome nyumba zao moto. Kasema anatamani lakini hakufanya, hawezi kufanya. Kitendo cha kusema natamani ni onyo kali sana, karipio kali sana. Na kitendo cha mtu kuswali ofisini, nyumbani kwake, wakati watu msikiti umejengwa kwa ajili ya salatul jamaa, ni kosa kwake yeye, labda awe na dharura ambayo imempelekea kufanya hivyo. Jambo la nne, wa uhillat liya shafaa au wa u'titu shafaa, nimepewa maombezi. Jamani, siku ya Kiyama Mtume anaeleza jua itasogezwa kadri ya maili moja tu kutoka kichwani mwako. Si mnaona jua ilivyokuwa kali ndugu zangu? Wanawachuoni wanasema mwezi uko mbali na ardhi maili milioni 92 mwezi, na jua iko juu zaidi ya mwezi. Mnafahamu kati ya jua na mwezi kipi ambacho kiko karibu na sisi? Kipi? Ni mwezi. Laiti jua ingelikuwa Allah kaiweka jua pale alipoweka mwezi, dunia ingeungua kwa ukali wa jua. Lakini Allah kaipeleka jua mbali zaidi. Sasa ikiwa mwezi uko mbali nasi maili milioni 92 na nukta kadhaa, jua iko mbali zaidi na sisi. Siku ya Kiyama jua itasogezwa hapo, watu majasho yatawatoka ndugu zangu. Mwingine jasho lake, majasho yatakuwa kama ni mabwawa ya maji, kadri ya uwezo wako shekhe. Kama una mzigo mzito, bwawa lako la maji lilotokana na jasho lako linakuzunguka wewe mpaka hapo, unaelea kwenye majasho yako. Mwingine magotini, mwingine kwenye kitovu, mwingine anamezwa na jasho lake kutokana na madhambi yake. Watu watahangaika ndugu zangu, jua linawaumiza peku peku, hatuna nguo, hatuna chochote. Wanafunga, wanajiongeza, tutajiongeza siku ya Kiyama. Twendeni kwa baba nani? Baba yetu Adam. Wewe ndo baba yetu, ndo msingi wetu, ndo wa kwanza kuumbwa. Tuombee kwa Allah, tufanye takhfif bas adhabu ya jua. Adam atasema inna Allaha ghadhiba ghadbatan lam yaghdab qablaha wa lan yaghdaba ba'daha, hakika ya Mola wangu leo ameghadhibika kiasi ambacho kwa namna alivyoghadhibika hajapatapo kughadhibika kabla ya leo, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Kwa nini Allah siku ya Kiyama anaghadhibika sana? Advertise ya kwanza, jua shekhe linashushwa. Watu wa aina saba tu shekhe watakula kuku kwa mrija, watapewa kivuli shekhe. Watu wa aina saba. Kwa haraka haraka, mtu wa kwanza imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Mtu wa pili kijana ambaye amekulia katika dini ya Allah, ni kijana, ni HB. Sheikh Adam, unajua HB, handsome boy.
Hana upuuzi, hana ujinga ujinga, hana demu. Demu shekhe unamjua? Kanyoka hivi, kakulia kwenye dini ya Allah na istiqama, hana upuuzi. Yaani zawadi yake siku wakifufuliwa siku ya kiyama anapewa kivuli. Allah anasema mpeni kivuli huyu. Damu ilikuwa inachemka, sababu alikuwa nazo za kuruka ruka kama wenzake, HB kweli kweli, lakini kajizuia kwa ajili yangu, mpeni kivuli siku ya kiyama. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu watatu ni yule ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, ni njiwa ya msikiti, swala zote umkosi. Mtu wa nne, wa rajulun da'athu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, na mtu ambaye amefuatwa na mwanamke mwenye wasifu mbili, beautiful, mzuri. Wamejisemea siku hizi eti anaitwa bomba, sijui ndio bomba la maji, sio la mafuta. Mwanamke mzuri, lakini shekhe ana cheo pia, ana mansib, ana vyote viwili, mpunga anao na ni mzuri, alafu anakutafuta wewe, anakutaka uwe boyfriend wake. Faqala inni akhafu Allah, kijana akasema hapana, mimi namuogopa Allah. Zawadi yake ya kwanza kabla ya kuingizwa peponi, pale pale kwanza anachujwa kivuli, kivuli, kivuli. Unawatazama wenzio wanavyoungua na jua, unapata bishara njema, umetoka kaburini tu kivuli. Unafanya mchezo wewe. Wewe sasa hivi unasemaje? Kajileta mwenyewe, si ndio hivyo? Si ndio hivyo mnavyosemaga? Oh, penye miti hamna wajenzi, sio maneno yenu haya. Lakini Mtume anasema shekhe, ukitaka kivuli siku ya Kiyama umefuatwa na mwanamke ukamkataa. Sasa wewe ambaye kazi yako ni kutongoza kila siku, subhanallah. Mtu wangapi huyo? Wanne. Mtu wa tano huyu, wanne. Mtu wa tano, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, na mtu ambaye amechukua chemba yake kakaa sehemu pembeni, au kamka usiku qiyamul layl akiwa peke yake kwenye kumwomba Mola wake na kuswali, akimkumbuka Mola na uzito wake na ukubwa wake na rahma zake na adhabu yake na madhambi yake, basi hutoa machozi kwa ajili ya Allah. Kutoa machozi kwa ajili ya Allah, shekhe, ni kivuli siku ya Kiyama. Mara ngapi tumelia kwa ajili ya Allah? Mara ngapi umelia kwa ajili ya mapenzi? Mapenzi ni maradhi, si ndio ufanyaje? Au mapenzi nini? Maradhi yote ugua shekhe, lakini usiombee mapenzi. Maneno yenu hayo. Mapenzi ni maua, popote uchanua, si ndio hivyo mnasemaga hivi? Unalia tu, ulali usiku kwa ajili ya mtu tu, haja kuumba, hajakupa mapumzi, kwa ajili ya Mola wako hujawahi kulia. Timu yako inafunga unalia wewe, sio fair hiyo. Refa akawabeba. Shekhe, kwani umefiwa na mtu wewe? Muislamu vipi ndugu yangu? Sasa anailia kwa ajili ya Mola, kakaa iko na Mola wake wawili tu, anamsemesha Mola, anamwambia yake, ya Rabbi, wewe umeniumba, mimi naumbuka kwenye dunia hii, ya Rabbi unioni, ya Rabbi nipe, nifungulie milango, paka analia. Basi Allah kule subhanahu wa ta'ala anafarijika sana Mola anapomnungunika na kumlilia Mola wake. Mtu wangapi huyo? Watano, eh? Mtu wa sita. Mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtu wa sita ni yule ambaye ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia kwa siri, ule usiri anatoa mpaka kushoto haujui kulia imetoa kiasi gani. Lakini ukitoa tu, nilitoa pale mchango ule, otea nilitoa ngapi? Otea nilitoa jiwe. Jiwe siku hizi ndio wanaita laki, Sheikh. Sasa ukitoa alafu hajui mtu, wewe na Mola wako tu, unatoa mpaka mkono kushoto haujui kulia imeshika nini, imetoa ngapi. Kivuli siku ya Kiyama. Mtu wa saba, Warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi au watafarraqa alayhi, Na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Mara ngapi ushawahi kumpenda Muislamu mwenzio kwa ajili ya Allah? Siku hizi shekhe, tukipendana kwa sababu ni chama kimoja na wewe, au Yanga mwenzio au Simba mwenzio, mnakutana, kuna jambo linakutanisha, lakini kwa ajili ya dini. Kwa bwana, mimi yule nimempenda mashallah, yule kijana kila nikija alfajiri shekhe kaniwahi, unakwenda unatafuta udugu naye, au ndo marafiki wazuri. Shehe wangu samahani, unaitwa nani? Fulani, nimekupenda kwa ajili ya Allah. Mtume anasema ni sunna ya Mtume Muhammad, idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake kwa ajili ya Allah na amwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Siku moja sahaba anamwambia Mtume, unamwona huyu alikuja kusalimia? Sahaba mwenzio, ya Rasulullah, katika masahaba zako nampenda sana japo simjui. Mtume anamwambia umemwambia? Akasema hapana. Akamwambia nenda ukamwambie nampenda, nakupenda kwa ajili ya Allah. Akaenda akamwambia nakupenda kwa ajili ya Allah. Sunna ya Mtume, mtu akikwambia nakupenda kwa ajili ya Allah, uhibbuka fillah, sema ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajli. Kwa Kiswahili, akupende nawe akupende Allah ambaye umenipenda kwa ajili yake. Nani kashai kumkabili mtu akamwambia nakupenda kwa ajili ya Allah? Wewe mmoja wawili, usiseme uongo, mmoja wawili tatu. Shehe, msikiti mzima watu zaidi ya 400 shekhe hapo. Haya, nani kashai kumwambia mtoto wa kike, nimekufa, nimeoza kwa ajili yako? Umeoza lakini funzo haikutoki, nikinywa maji si kwenye kikombe na kuona mtu mzima na kilo zake 40 50 eti unamuona kwenye kikombe. Nyinyi vijana wa kiume waongo nyie. Waislamu tupendane kwa ajili ya Allah. Yaani kumpenda mwenzako kwa ajili ya Allah, sio maslahi binafsi, si kwa sababu ana dada unamwendea mwisho wa siku akupe dada yake. Kwa ajili ya Allah, kwamba namuona ni mcha Mungu, anaswali sala tano, mashallah, mstaarabu, mashallah, mashallah. Basi kitendo cha kupendana kwa ajili ya Allah, kivuli siku ya kiyama mtapewa. Ndugu zangu, nimalizie. Mtume anasema atafuatwa Nabii Adam. Kwa shekhe, kwa lugha za sasa hivi za mjini, Nabii Adam atachomoa. Atasema leo Mola kaghadhibika, hajapatapo kughadhibika kama alivyoghadhibika leo, na baada ya leo hatoghadhibika tena. Mie mwenyewe na majanga yangu kaniambia usile tunda, nikala, ingawa kashatubia na kashasamehewa. Manabii hawajiamini. Ya Rabbi nafsi, niweni radhi wanangu, wajukuu zangu, nafsi yangu, lakini nitakuelekezeni pa kwenda. Nendeni kwa mtume wa kwanza Nuh alayhi salam. Tunakuja kwa Nuhu sote Sheikh, wa China, Waarabu, Wahindi, nyumati zote, wa kwanza kufa mpaka wa mwisho. Tuko wangapi tutakuwa siku ya Kiyama? Tutakuwa wangapi Sheikh? Si mamilioni wala sio mabilioni wala sio matilioni. Mimi nasema zaidi ya mazilioni. Mpaka tunadanganywa na wazungu eti milioni, bilioni, tilioni, mwisho ya tilioni, si ndio hivyo? Sisi hivi wingi wetu tunafika tilioni, si zaidi ya tilioni, ni zaidi ya zilioni. Siku ya Kiyama tutakuwa tunaongozana. Nabii Nuh, wewe ndo mtume wa kwanza, Allah kakutuma, umekaa miaka 950 kulingania dini ya Allah, miaka 950. Atasema jamani, Mola wangu leo kaghadhibika, kama alivyosema Adam, mie mke wangu mtoto wangu waliniasi na wasiwasi leo wanaweza kuniponza. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii na mitume. Allah amekuweka kwenye Baitul Ma'mur, mbingu ya sita, tusaidie. Atasema mimi nilisema uongo mara tatu duniani, mara tatu tu, mara tatu tu. Eti anahofia mara tatu tu. Sie wa sasa hivi kamba kweli kweli sisi. Uongo wa kwanza Nabii Ibrahim aliousema alipokuwa na mke wake Bibi Sara, anavuka moja ya boda, boda ile ina mfalme muhuni, kazi yake wake wa watu tu. Ikiwa kuna mkeo mzuri anaondoka naye Sheikh, unaondoka bila mke, anabaki pale boda mke wako. Akamwambia mkewe, tukubaliane, tukifika hapo mimi kaka yako wewe, mimi wewe dada yangu. Akamwita Ibrahim, Vipi huyu nani huyu? Hajui nabii wa Mungu. Na Sara mzuri kweli kweli, Bi Sara mzuri kweli kweli. Akaambia na dada yangu. Hakuamini, akaitwa mke peke yake, private. Nani yule? Kaka yangu. Eti akiwa ni dada yako, shangazi yako, mama yako mdogo, mama yako mzazi, binti yako, eti yeye ubovu wake sio wale, ubovu wake mke wa mtu. Mfalme yule alipokuwa fedhuli. Akasema kama dada basi wacheni aondoke zake. Wanaondoka, Bi Sara anaanza kwa Ibrahim, ndoa imevunjika. Tumeitana kaka na dada, wakati mimi na wewe ni nani? Mume na mke. Ibrahim akasema mimi na wewe ni mke na mume, au mume na mke, ndoa haijavunjika. Wakati huo pia ni mtu na kaka yake. Almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam. Nabii wa Mungu Ibrahimu, utamshinda Ibrahimu wewe? Uongo wa kwanza. Uongo wa pili, walipomwambia twende tukasherekee sherehe ya masanamu, fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Akafikiria, akaangalia nyota, anatafakari namna kuwatoka. Akasema mimi leo mgonjwa, siwezi kutoka, nyinyi nendeni. Mji mzima akatoka, akaenda huko nje ya mji, wanasherekea sikukuu ya masanamu yao. Ibrahim peke yake hakuenda, lakini kasema mimi ninaumwa, lakini alikuwa haumwi. Ni uongo, si ndio eh? Lakini kisheria sio uongo, ni uongo wa kilugha tu. Sawa jamani, twende watatu. Walipoondoka akaingia kwenye jumba lao, akayavunja vunja yote, kasoro kubwa la masanamu, kuchukua shoka akampachika. Wale waliporudi, man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi in kuntum fa'ilina wa in kuntum sadiqin. Nani kafanya kitendo hichi kibaya kwa miungu yetu? Wakasema hakuna mwingine ila Ibrahim. Kwanza hawakubali ibada zetu, atuambia sisi tumepotea. Muiteni. Ibrahim akaitwa. Eh bwana Ibrahim, wewe ndio uliobaki hapa mjini na masanamu yote yamevunjwa, miungu yetu yote imeuawa, kasoro kabaki mmoja. Wewe ndio umefanya hivyo. Ibrahim ndio mimi ngangari mimi, akusema. Hikma muhimu sana ndugu zangu. Akasema jamani, mbona mnapata tabu? Bal fa'alahu kabiruhum hadha. Sasa nyinyi hamuoni hawa wote wamekufa, kabaki mmoja kubwa lao, shoka lipo kwenye bega lake. Sasa uliyemkamata ngozi ya ng'ombe ndo nani? Huyu kubwa lao kasikia njaa, nyinyi mmekaa muda mrefu, kayauaua wenzake na kayatafuna. Fasaluhum in kanu yantiqun, muulizeni basi au waulizeni waseme wao nani kawaua. Hakusema ni mie, kasema ni huyu. Basi zile tatu yeye anasema anahisi kama ndo kasema uongo wa kisheria. Hasa mimi naogopa wana. Mimi mwenyewe na Mola wangu leo kaghadhibika. Nendeni kwa Musa. Musa anasema ya leo kali. Mie nimeua. Musa aliua mtu ngumi. Soma Suratul Qasas, fawakazahu Musa faqada alayhi. Lakini pale pale kaomba radhi kwa Allah, sema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. Allah akasema faghafara lahu. Alishasamehewa. Asa mimi mwenyewe nimeua mtu, naogopa ile kesi inaweza kufufuka ile. Nendeni kwa Isa. Isa anasema jamani, mie na majanga, nimeitwa Mungu, mamangu aitwa Mungu, duniani tuliabudiwa, mimi mwenyewe leo na kesi. Nendeni kwa Muhammad. Wanakwenda kwa Muhammad. Ana majanga gani Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hana majanga. Anasema ana laha, hilo langu mimi, hilo langu. Na katika hadithi anasema kila nabii kapewa dua tatu aombe. Manabii wenzangu wametumia dua zao duniani, mie nimeomba mawili, moja nimebakisha akiba kwa ajili ya akhera. Leo ndo ile dua yangu kuombea watu wangu takhfif. Nyumati zote shekhe, sio wa kwake, sio sie peke yetu, wana wa Israeli, wa Musa, wa Isa, wa nani, wa Nuh, wote nyuma ya Muhammad. Twendeni katika arshi ya Rahman, anasujudu sijda ndefu sana. Anasema Allah atanifungulia pale kumuomba dua na uradi sijapatapo kuomba maisha yangu. Kisha Allah anamwambia Muhammad, nyanyua kichwa chako, omba utakalo na utapewa leo. Anasema ya Rabbi, takhfif, tutafanywa takhfif kupitia yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni ndefu, naomba niishie hapa niseme jambo la tano. Akasema wakana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi ila an-nasi ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nnasi amma, manabii wenzangu walikuwa wakitumwa kwa watu wao maalum, ila mie Muhammad nimetumwa kwa watu wote. Nani anataka siku ya kiyama aingie peponi na amuone Mtume Muhammad? Wote. Ya Rabbi tujalie hilo. Mtume anasema kullu ummati, ndio hadithi yangu ya mwisho, yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi kasoro atakayekataa. Masahaba wakastuka, waman yaba ya Rasulullah, ni nani mwenye akili timamu atakataa kuingia peponi ewe mtume wa Allah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakaye nitii mie, atakaye nitii mimi Muhammad ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakaye niasi hakika huyo ndiye aliyekataa. Wanawachuoni wanasema uzani wa lugha ilitakiwa iwe hivi: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, na atakayeniasi ataingia motoni. Lakini namna alivyokuwa ana huruma, hakutaka kusema hayo, hakutaka mdomo wake, kinywa chake kitukufu kipitie au kipite neno la moto katika kuwatakia watu wake. Na ndio maana akasema mwenye kunitii ataingia peponi na mwenye kuniasi huyo ameikataa pepo. Jamani, tumpende Mtume Muhammad. Jamani, tumfate Mtume Muhammad. Jamani, tumwenzi Mtume Muhammad. Tujipambe na sunna zake, tujipambe na akhlaqi zake. Lakini mwisho tufuatilie dunia. Kuna wapuzi wapuzi tu huko, korona zimewapiga, basi ndio watu wanakimbilia kumtukana Mtume Muhammad. Basi angalau waamke qiyamul layl, usema ya Rab. Watu wanaandamana maduniani, Sudani, wapi wapi, watu wanakata mpaka bidhaa za Ufaransa. Hakuna kununua bidhaa yote iliyoandikwa made in nini, in French, msinunue, wanasema Waislamu duniani huko. Kwa nini? Lazima watu wazungu hawajui ila lugha ya pesa. Tukigomea kununua vitu vyao vitadorora, uchumi wao utashuka, watashika adabu, watamheshimu mtume wetu Muhammad. Wenzetu huko si hatuna habari Sheikh. Sisi huko tunapambana kisiasa, tunapambana kimpira, hatujui huko kuna mambo yanayoendelea. Sasa kwa ajili ya Mtume Muhammad, na wewe usinunue shati jinsi imetoka French kama unampenda she, au sio? Kwa sababu unatukania mtume wetu. Tuko tayari inshallah. Allah anakuomba kwa rahma zako na baraka zako na taufiki yako. Jumatatu wewe unajua vijana wetu wanaingia katika mtihani wa form 4. Ya Rabbi wafanyie wepesi. Ya Rabbi wape ufahamu kama ulivyompa Nabii Suleiman alayhi salam, ukasema fafahamnaha Suleiman. Wape ufahamu vijana wetu, jalia mitihani kwao ipite bardan wa salama. Pale watakaposahau wakumbushe ya Rabbi, pale watakapokuwa hawajui wafundishe ya Rabbi. Wape utulivu wa hali ya juu waweze kutulia na kukumbuka kila kitu ya Rabbi. Wape taufiki ya arhamar rahimin ya Rabbi, wape wepesi wa hali ya juu. Allahumma dhakkir abnaana idha nasu, Allahumma wa'allimhum idha jahilu, Allahumma fahimhum kama fahamta Sulaiman, waj'al al-imtihanati alayhim bardan wa salama. Allahumma yassir lahum wa lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lahum wa lana mimma nurid, ونجهم ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Sheikh, nakushukuru sana kwa makaribisho hayo. Ni wachache katika mashekhe ambao wana desturi hii kwamba shekhe mwenzangu njoo, yale ninayoyasema mimi njoo na wewe useme. Kikawaida hayo ninayosema shekhe, nikija kuyasema mimi kwenu mtayaona ni mapya kwa sababu ya upya wangu mimi na ugeni wangu, si ndivyo hivyo?
Kwa hiyo kubadilishana manabir kama hivi ni jambo zuri, na ni mashekhe wachache wenye moyo kama huo. Allah kulipe kila la kheri. Lakini pia nimshukuru mzee wetu hapa, mzee Jongo, baba yetu na baba wa rafiki yetu Saimu Gwao. Allah kulipe kila la kheri, na yeye nakushukuru. Waumini pia nawashukuru sana. Allah kama alivyotukutanisha leo katika nyumba yake, tukawa tunamzungumzia mtume wake, siku ya kiyama tukutanishe katika pepo ya Firdaus pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu hata picha moja ya shekhe una njoni tupige picha, njoni tuuze sura, njoni kwa foleni, kwa foleni na.